Shamba. Hakuna msukuma mshamba. Yesu asifiwe. Amen. Milele na milele. Shetani akifi.
Mzee, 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 yaani mzee, asubuhi yote hii tayari ushalewa?
Eh. Eh, tena asubuhi asubuhi ukishatandika kamnyweso kabla hata ya kunywa chai, kuoga kanashuka taratibu kama saruji kwenye mlima Kilimanjaro.
Ah, ah. Hivi mzee, unajua kwamba pombe zinakuua taratibu taratibu?
Wewe gani alokuambia nataka kufa upesi upesi ni nani?
Ah, ah, simaanishi hivyo.
Mm. Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ukinywa pombe, figo na maini huwa vinakufa taratibu taratibu kadri unavyozidi kuendelea kunywa hizo pombe.
Mm. Ndo vizuri sasa. We nani kakwambia figo zake anataka zife upesi upesi?
Hivi mzee, unajua kwamba hizo pombe unazokunywa kila siku, light kama hizo pesa ungekuwa una meki, basi sasa hivi ungekuwa na nyumba mbili au tatu.
Mm. Ah, unakunywa pombe?
Mi sinywi pombe.
Ah, una nyumba ngapi?
Eh, basi nenda.
Wewe gani? Niende wapi wakati hapa ndo nyumbani kwangu?
Nenda hata ndani.
Unanipangia pa kwenda?
Eh, basi.
Basi la kwenda wapi?
Yaishe.
Yaishe hicho ni Kijapani.
Du.
Dunia mbovu, walimwengu ndo sisi tupo. Ipengo. Hakuna msukuma mshamba. Bia tamu. Ah, asikwambia mtu tutu. Bia tamu. Bia bia bia. Bia tamu. Sasa mama nengeneko uko shuleni uje uniletee mimba hapa nyumbani, nitakuua.
Poa tu, mi niko poa tu, mwenzenu poa tu.
Eh? Unasema ujue mimi sipendi atukutu.
Yani unipende usinipende, mi niko poa tu. Kuna jitu linankera.
Mimi nakukera.
Alafu baba, kesho tumeambiwa shuleni twende na wazazi.
Poa tu. Si tumeshakuwa vidume wawili humu ndani tunajibishana. Mpira fafafa.